Kwa hiyo kama mimi ni mkosefu na wewe ni mkosefu vile vile, kwa sababu hata wewe umefanya kosa kama ambalo mimi nimelifanya. Kwa hiyo sisi wote ni wakosefu, na kama sisi wote ni wakosefu, ngoma draw tu hapa. Nishakwambia hapa ngoma draw. Umeona? Kwa hiyo kama ngoma draw, nitakiwa uchague moja tu, kusuka ama kunyoa. Usitake kuniletea umalaya wako wa Nairobi. Hizi siku ambazo umekuwa mbali na mimi, umeona umefanya umalaya, umefanya umalaya huko, umeona itoshi, umekuja mpaka hapa, umeamua na hapa kunionyesha kwamba we malaya tu. Usitake kunichukulia poa bana. We chagua moja.
Nafikiri ushaongeza. Umeniona mimi malaya, si ndio? Wacha niondoke niende kwa hao malaya wenzangu. Na siku tokea kuja kulikumbuka itakuwa too late tayari.
Ili kukumbuke wewe.
Nipe mizigo yangu mimi niondoke.
Sweetie. Sweetie. Yes, ma'am. Leta mizigo mama. Taxi imekuja kuchukua. Sweetie. Bye. Sijakagua. Sijakagua mizigo yako. Ipo kama ulivyoiacha. We vipi we nenda bwana, mbona unamwangalia angalia? We vipi? Ah, utaishia hivyo hivyo. Boya nini? Huyu vipi anakufyonza wewe, ana afya ya kukufyonza wewe? Nywele yenyewe kama mchicha wa kiangazi, anavaa madira hapo anafyonza fyonza nini?
Hapa na kwenda kukaa hotelini. Mimi nafikiri tuongeze wiki moja mbele ili akili yako ikae sawa sawa, ufanye kazi vizuri katika kichwa chako, uwe katika right mind. Hata kama unatoka uondoke kuwa mwanamke shupavu kweli kweli. Ombi langu nipate hii wiki moja ukae hapa na mimi, kwa sababu mimi ndo mwenyeji wako, nikuonyeshe mji. Sawa sawa?
Sawa. Kama sitakuwa nimekubughi lakini.
Mimi nashukuru kwa kukubaliwa hilo ombi langu, lakini jioni ya leo nataka nikutoe out. Twende kule tukapate dinner kidogo, lakini tuone na mji mandhari yake. Nikutembeze mji vizuri.
Okay. Nashukuru.
Basi hilo limeisha.
Okay.
Eh.
Ah, chuo muda umeshaenda bwana. Sasa hivi nakupeleka chuo muda huu. Wewe pumzika, kesho nitakupeleka sawa? Au umechoka ukaa na mimi?
Hapana.
Sasa pumzika, jiachie. Unakula unachotaka, unakunywa unachotaka, una wasiwasi gani?
Ah, sawa, nimekuelewa.
Unajua nikiwa na wewe na enjoy sana. Siku ya kwanza nafika pale chuoni kwenu, nilipoona wanawake wengi. Kila nikiangalia hivi naona mara huyu ana makengeza, nikiangalia huyu naona kama anatembea upande. Nilipokuwa watu wanapita nikasema yule, yule malaika. Nikawaza, sasa sijui nikikufuata utanitukana, sijui utafanya nini maskini wangu, kumbe nilikuwa nimechelewa. Sawa, pumzika, kaa utulie, kesho nitakupeleka. Au kuna jingine?
Hapana.
Hakuna jingine.
Unajua Desmond, kuna wakati mwingine nashindwa kuelewa huu utaratibu wa maisha ukoje ya binadamu. Sielewi kabisa.
Nataka nikuelewe na kwa nini unajaribu kuyapa maisha tafsiri mbaya kidogo. Unajua hata kwenye vitabu vya Mungu imeandikwa kwamba atafutaye achoki, akichoka amepata. Na kila binadamu hula kulingana na urefu wa kamba yake. Riziki unaokutana nayo ndio Mwenyezi Mungu amekujalia upate. Sasa kipi kinachokuchanganya hapo mpaka unaamua kuweka tafsiri zingine ambazo kwako maisha unayaona kama huyaelewi elewi?
Kuna wakati mwingine nashindwa kuelewa huu utaratibu wa maisha ukoje ya binadamu. Kabisa kabisa, typically kabisa. Nashindwa kuelewa utaratibu wa maisha ya binadamu ukoje.
Unamaanisha nini?
Very good. Unajua Mungu alivyoumba hawa wanawake, aliwaumba kama ni mapambo ya binadamu ya ndani. Lakini si mapambo tu, ni viumbe ambao waje kwa ajili ya kumridhisha mwanaume. Mwanaume akae atulie. Lakini unakuta kuna bwege mmoja tu huko alikokuwa anapata mwanamke ambaye anampenda, yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake, anatoka miles away huko kuja kumfuata yeye. Lakini mwanamume huyu haonyeshi hata kidogo, hata chembe ya kuonekana kwamba huyu mwanamke anampenda. Unaelewa vizuri? Lakini si hivyo tu, huyu mwanamume anamlaghai kwa upendo wote anaonyeshwa, bado anamlaghai huyu mwanamke. Anafanya jambo lake analolifanya, lakini baadaye anamtupa kama mzigo.
Adam, acha nikwambie hichi kitu leo ukijue. Katika viumbe ambao wana mapenzi ya dhati duniani, mwanamke anaongoza.
Kweli.
Lakini changamoto wanaokuja kupitia kwenye swala zima la mahusiano, hawajui kuchagua. Yaani hawajui ni mtu gani wampe penzi la dhati na mtu gani ni mlaghai kwao. Sio, umepata vizuri? Na hiyo inanipelekea nijiulize maswali. Kwa maana ya matukio yanajirudia rudia, inanifanya nijiulize maswali. Huyu mwalimu wao anawafundisha kuhusu masuala la mapenzi ni kipofu au? Na kipofu huyu ni mwanamke au mwanaume? Nashindwa kuelewa.
Yaani unajua Desmond. Unajua wewe ni mtu wa ajabu sana.
Kwa nini?
Unajua kuna wakati nikikaa na wewe kuna vitu huwa unanipa vinakuwa ni vitu vya tofauti sana.
A very unique.
Very unique. Lakini nikupongeze kwa sababu unazidi kuupanua ubongo wangu. Unaupanua ubongo wangu kwa njia tofauti sana. Na hili kwangu mimi ni faraja. Sawa eh? Ni faraja kubwa sana.
Wanawake wote duniani huwa wanapenda kumpata mwanaume wa ndoto zao. Na hapa huwa wanakosea. Hapa ndipo wanapokosea. Kwa sababu nikutolee mfano kama wewe, mwanamke anaweza kuona dereva taxi tu huna maana. Lakini kumbe ndio umehifadhi mapenzi ya dhati kwao. Ila akatokea sharobaro mmoja mwenye muonekano mzuri, yeye akaamini pale ndio pa kujiwekeza.
Inawezekana, inawezekana.
Kwa hiyo anakuacha kwa kuwa wewe ni dereva taxi, ila pale kuna sharobaro tu mmoja mzuri, basi anakwenda kuwekeza nguvu, anawekeza akili, mali, ukarimu na ukaribu.
Mimi nishukuru
Stori za aina zote zilete hapa zinafanyika.
Mimi nishukuru sana, nishukuru sana kwa sababu tunaenda
Ukitaka tuzungumzie kiutu uzima zaidi, tunasema kuhusu utu uzima. Ukitaka turudi kwa vijana, moja mbili tatu, Simba na Yanga kamfunga nani, katoka wapi?
Ni kweli, ni kweli. Sawa.
Coach relax bro.
Haina shida ndugu yangu. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Hivyo hivyo.
Ila mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kazi vipi lakini?
Namshukuru Mungu, si umeona kama hivi. Tuko kwenye foleni hapa.
Lakini natamani sana nimjue huyo mwanamke unayemzungumzia kila siku, stories zimekuwa nyingi. Mwanamke, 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 mwanamke.
Taratibu, taratibu.
Baby, juzi Leo utanipeleka hosteli, lakini naona umejiandaa kwa niaba ya kutoka.
Tiba iko pale pale. Yaani hapa nipo kwa ajili ya kupeleka wewe hostel. Chuo hakuna kilichoharibika. Isipokuwa nimetoka hapa, kuna mtu ametoka na gari yangu, ndo najaribu kumtazama kama amerudi, simuoni. Kwa hiyo hapa nataka nimpigie simu. Akija nikupeleke. Wewe nenda ndani kanisubirie, ngoja nimpigie simu aje nikupeleke, au kuna jingine?
Ndiyo, lipo.
Haya, niambie nini?
Hosteli inadaiwa hela ya ada. Kama hutojali, naomba ungenipatia kipindi unaponipeleka.
Kuhusu hilo ulishaniambia, si hela ya nani? Ya kulipia hostel. Hiyo umeshaniambia na hiyo nimeshakwambia hakuna shida. Kwangu hakuna tatizo. Wewe sema tu una shida na nini, mimi nitafanya. Hapa nimekuandalia kihela hiki kidogo kwa ajili ya matumizi ya leo na ya kesho. Nauli yako, kisha nitakupa hiyo hela kesho. Kesho kutwa uta clear au kuna tatizo? Chukua hii matumizi ya leo, ngoja nimpigie huyu mtu simu, sawa? Aje nikupeleke chuo.
Baby,
Sawa.
nakupenda sana.
Usijali, hata mimi nakupenda pia. Natumia leo, sawa?
Asante.
Ngoja nimpigie simu huyu ili awahi nikupeleke, na kuhusu hilo jingine nadhani Mungu kesho au kesho kutwa tutakuwa tumemaliza, sawa? Nisubiri ndani sasa. Oya, uko wapi? Sasa unakuja ndo mambo gani haya? Wewe nimekupa gari umesema unatoka sasa hivi dakika 2 unarudi. Nianze tena kukupigia simu? Acha mambo ya kibwege bana, unakuja ndo nini? Mbona mnakuwa na mambo ya kijingajinga? Wewe umeniambia unatoka dakika 5, sasa hivi nusu saa. Hivi nyinyi wa Tanzania mna matatizo gani? Ndugu yangu nishakwambia hizo habari sitaki. Kama unataka gari sinunua ya kwako. Wewe umeniambia dakika 5, sasa hivi unaniambia unakuja. Mbona mnapenda shari? Hivi unanitafuta nini? Ah, niletee gari yangu bana, acha kuniletea stori za kijinga bana. Sijapenda ujue. Sijapenda ulichokifanya. Huwezi kuanza kuniambia sijui umepita wapi unakunywa juice. Juice mimi inanihusu nini? Niletee gari bana, nataka kutoka, acha ubwege.
Niambie mzee baba.
Shwari babu.
Sema nini? Umechelewa gap, kulikuwa na gap moja kali sana hapo. Kuna watu wamekodiwa hapo, kuna harusi moja kubwa mno.
Ah?
Kweli.
Huyo ishi imenipita mimi tu.
Umechelewa, unalala sana bonge.
Ah. Sio poa mzee.
Eh?
Nipange mzee.
Vipi lakini naona kinyonge sana.
Ah, si unajua hapa na pale.
Mbwembwe zako zile sijaziona leo kabisa.
Haki ya Mungu. Desmond. Babu kweli mimi siko sawa. Yaani siko sawa.
Nini? Nini malaria?
Hamna siumo.
Okay.
Hivi unajua hii dunia tofauti sana eh? Mimi nina jambo moja. Nina jambo moja linanisumbua sana kichwa.
Inaonekana.
Yeah. Unajua mimi kuna mwanamke nampenda sana. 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 Lakini kitu ambacho kinanifanya mimi nishindwe kumwambia kwamba bana mimi nakuelewa sana nakupenda. Huyu mwanamke nahisi kuna mtu anampenda sana. Yaani kuna mwanamume mwingine anampenda sana.
Ah, okay, mwanamke unataka kumwambia ina maana ana mtu mwingine anampenda zaidi.
Yeah, na huyu mtu wake huyu na wana muda kidogo katika mahusiano yao. Wana muda kidogo. Japokuwa kuna matatizo kidogo, lakini bado yule mwanamke anaonekana kalelewa.
Sema nini? Ngoja nikupe kaifa. Wanawake bana, mimi huwa nasema kitu kimoja. Yaani mwanamke ni sawa na empty fresh. Kwamba chochote unachokitaka unakiwekeza pale. Kwa hiyo wewe shaka yako unaona wewe unatia shaka, lakini cha msingi ni kumwambia. Umeona? Au kabla hujamwambia basi unatengeneza zile Njia za kutoka kuelekea kumwambia. It means kuna vitu ambavyo ni vya awali kuvifanya kabla hujamwambia. And then inakuwa simple tu. Ukimwambia na utaona naye kama anamaanisha au vipi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hili jambo linawezekana? Kama ninaamua kufunguka linawezekana.
Vizuri mno. Ukiwekeza ukaribu, heshima, ukamheshimu mwanamke, lazima akupende. Hivyo ndo vinaitwa upendo. Yaani lazima akupende. Kwa nini aruke? Kwa sababu anachokitaka mwanamke siku zote ni heshima, ulinzi na kupendwa. Vitu vitatu tu.
Unajua mimi wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba naweza nikaenda nikamfuata nikamweleza kwamba mimi mwenzio ndo hivyo nishakupenda tayari. Na yeye tayari anampenda mwanamume mwingine. Sasa wasiwasi wangu ni yale maneno ya wanawake, maneno ya karaha ndio ninayoyaogopa.
Iko Bonge bana. Ndio maana nakwambia unafeli vitu kama hivyo. Huna haja ya kuogopa. Basi kama unaogopa tumia njia hiyo niliyokuambia. Mtangulizie, muheshimu, mjali.
Kwa unataka kuniambia nikiwa namchukua pale namtoa out.
Umpe upendo.
Sawa eh? Namchukua namtoa out.
Sasa unajua
Namfanya vile vitu vidogo vidogo vile. Afu baadaye nikija nikifunguka hapa anaweza akakubali.
vidogo vidogo. Vidogo vidogo. Yaani unaweza hata usipate taabu kivile. Kwa hiyo ukiwekeza vile vitu hawezi kuruka.
Leo umeniambia jambo la maana.
Kwa siku nyingine
Na siku nyingine ananiambia habari za kijinga.
umeshaanza mambo yako.
Hamna, mimi sina kujua wewe taxi driver umesoma wapi?
Naomba nikuache.
Wewe una darasa la ngapi?
Naomba nikuache.
Darasa la saba lenye failure.
Uko naomba nikuache.
Umejua kuendesha gari umshukuru Mungu.
Bana, nimesema naomba nikuache.
Ah, si ndo nakuchana na mimi?
Huko unakoelekea huko, huko unakoelekea kubaya.
Na mimi nakuchana. Haya.
Unaanza kunisambazia CV zangu kila mtu ajue. Chana mimi.
Halo baba. Shikamoo. Vipi hali? Shida ni nini? Sawa sawa sawa. Sawa, nakuelewa, nakuelewa. Sawa basi mimi nafikiri nipe hizi siku mbili nifanye kazi, alafu nitakuja nikuone ili tuzungumze vizuri. Hapa na watu tayari nina miadi nao, sasa siwezi kuondoka tu nikawaacha tu solemba bila sababu ya msingi. Naomba nipe hizi siku mbili mimi nifanye kazi. Baada ya kufanya kazi hizi siku mbili nitakuja mimi mwenyewe. Sawa, mama anaendeleaje? Aha. Haya, basi sawa baba. Asubuhi njema, maana sisi ndo tunaingia kibaruani hapa, unanipigia simu na mimi ndo nilikuwa naingia kibaruani. Haya sawa, haina shida. Haya, asubuhi njema. Baba kwanza shikamoo.
Marahaba bwana, ujambo?
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo binti.
Nzuri.
Vipi hali?
Ah, tupo.
Manake juzi ile wakati tunaongea kwenye simu baba, sauti yako nikisikia kama vile ulikuwa kidogo hauko sawa kiafya.
Ndio. Ah, ni kweli kabisa.
Lakini sasa leo nakuona uko vizuri.
Ah, niko kidogo kidogo, niko vizuri.
Ndio.
Eh, ndio.
Sasa baba, Huyu hapa anaitwa Leila.
Ndio.
Leila, Leila baba yangu huyu. Baba huyu Leila mimi naishi naye pale nyumbani.
Ndio. Eh.
Naishi naye pale nyumbani.
Eh?
Ni binti ambaye mimi nimemsaidia.
Ndio, ndio.
Lakini sasa tunaishije? Yeye analala, nimempa nafasi kidogo, nimempa space kwa sababu sisi ni magentleman.
Ndio.
Nimempa space pale nyumbani. Yeye atakuwa analala ndani, mimi nitakuwa nalala hapa nje sebuleni.
Unasema unaishi naye nyumbani?
Naishi naye pale nyumbani.
Naishi naye, sijakuelewa hapo. Unaishi naye kama rafiki, kama mke au kivipi?
Hapana, hapana baba. Hapana. Naishi naye kama rafiki. Tunasaidiana.
Tunasaidiana. Ah. Binti karibu sana.
Asante baba.
Karibu sana hapa nyumbani. Mimi kwa kweli nimependezewa uwe kama mwana wangu. Nimependezewa kabisa binti. Au unaonaje binti? Unaona bwana kijana?
Ni kweli baba, ni kweli.
Binti mzuri.
Baba bwana wewe bwana. Baba naye bwana.
Unashindwa nini bwana?
Huyu hamna shida, tutaweka sawa mambo.
Eti eh?
Hapa mwingine sasa tukaongee pembeni. Tukaongee kule pembeni.
Haya twende.
Subiri.
Umesema huyu ni rafiki yako mnaishi naye. Mnaishi naye kivipi?
Baba huyu mimi nilimsaidia.
Ndio.
Baada ya kumsaidia alikuwa ametokea Nairobi.
Sawa sawa.
Amekuja hapa. Alikuwa na mwenyeji wake. Sasa mwenyeji wake alimtelekeza. Baada ya kumtelekeza afu ilikuwa ni usiku. Mimi nikaona huyu siwezi kumwacha barabarani. Nikamwambia sirudi nyumbani. Twende tukakae nyumbani kwangu. Mimi nina chumba na sebule. Lakini kwa sababu sisi kwetu tulifunzwa, ulivyotufundisha maadili mema, nikasema hapana, mimi wewe huwezi kulala sebuleni, mimi nikalala chumbani.
Ndio.
Kwa hiyo huyu analala chumbani kwangu, mimi nalala sebuleni.